Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pasi na kupoteza muda, naendelea katika pati ya 148 ikiwa ni sehemu ya tatu katika siku ya leo, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton. Hashtag updates kesi ya uhaini pati namba 148. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Hoja yangu ya nne, waheshimiwa majaji, ipo kwenye kanuni ya 6(2) ambapo mahakama inaweza kutoa amri bila kuathiri haki ya kusikilizwa kwa usawa. Waheshimiwa majaji, naomba hiyo kanuni isomwe pamoja na kanuni ya 5(2)(f) ambayo inasisitiza kuto kuhairisha maslahi ya haki na kuhakikisha kwamba kuna effective close examination. Waheshimiwa majaji, naomba mtafakari hayo maneno ya mahitaji ya fair trial, kutohatarisha maslahi ya haki na kuhakikisha kuna effective close examination. Waheshimiwa majaji, kwenye kesi ambayo adhabu yake ni kifo, shahidi akatoa ushahidi ambaye mahakama haimfahamu, mshtakiwa hamfahamu, isipokuwa tu mawakili wa serikali. Shahidi akitoa ushahidi bila mahakama kumuona, majaji hawamfahamu, mtuhumiwa atafanyaje effective close examination? Shahidi asiyejulikana na mahakama haonekani kwa mtuhumiwa, atatoaje uamuzi ambao hauhatarishi maslahi ya haki? Ameuliza Tundu Antipas Lissu. Waheshimiwa majaji, kutokuruhusu ushahidi kwa namna hii itakuwa ni mockery of the judge and justice adjudication of the cases by the court. Hakutakuwa na haki kabisa. Waheshimiwa majaji, katika mazingira haya shahidi akiruhusiwa kutoa kinachoitwa ushahidi wake, mahakama itajuaje demeanor of the witness? Hii haitakuwa fair hearing. Hakutakuwa na usawa mbele ya sheria. Mtahakikishaje waheshimiwa majaji kuwa hakutakuwa na usawa mbele ya sheria kama ambavyo ibara ya 113(6)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema? Tunapozungumzia usawa mbele ya sheria, hatuzungumzii kanuni zilizotungwa na majaji wakuu pekee tu. Tunazungumzia kanuni za kikatiba pamoja na ibara ya 107A ambayo inaweka sharti kwamba mahakama lazima itende haki sawa kwa wote. Waheshimiwa majaji, hii litawezekanaje kutekelezwa kama mtaruhusu mashahidi msiwajue na msiwaone wakitoa ushahidi? Waheshimiwa majaji, na waomba msije mkakubali kutumika kuharibu utendaji wa haki katika mahakama zetu. Don't ever allow. Lakini nichomekee jambo hapa kidogo. Ukiachana na Mheshimiwa Lissu anaongea sheria, lakini lolote linaweza linamwingia kila mtu akilini na moyoni. Ukiwaangalia hata majaji ni kama wanasema anachokisema, tunaelewana kabisa, ndiyo ukweli wa Mungu, lakini tutafanyaje sasa? Hiyo ndiyo impression tunaiona hapa mahakama, tukiwa tunawatazama majaji na hata mawakili wa serikali wakiwaangalia, hata mapolisi waliopo humu nao sura zao zinasema ni kweli hatujui sheria sisi kama mapolisi, ila anayosema Lissu yanaeleweka na ni sahihi. Waheshimiwa majaji, haya nayosema ni ya msingi ya haki, yamewekwa pia katika mikataba mbalimbali ambayo ni nchi yetu imeridhia. Naomba niwape mifano ibara ya 2, 7, 10 na 11 za tangazo la haki za binadamu za UDHR ya mwaka 1948, ibara ya 14(1), 14(3)(e) na 26 mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1966 wa ICCPR. Zote zinazungumzia usawa mbele ya sheria, ulinzi sawa mbele ya sheria. Waheshimiwa majaji, naomba kuwasomea ibara ya 14(3) E of the ICCPR inasisitiza kuhusu in full equal, mkiruhusu shahidi ambaye hamjui, hamfahamu, mimi simuoni na wala simfahamu, hiyo in full equality itatoka wapi? Vile vile ibara ya 3 na 7 ya mkataba wa Afrika wa haki za binadamu, ibara ya 6 D na 7(2) ya mkataba wa uzalishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rule of the Procedure International Residue Criminal Procedure Mechanism. Hizi zimeweka gold standard na best practice za Umoja wa Mataifa. Hizo mahakama zetu zinaweza kuzitumia, hasa kanuni ya 75A, 75C, 86A na 86B. Waheshimiwa majaji, hizi kanuni ndio kanuni nne ndio best standard za kulinda mashahidi. Hivyo utaratibu huo upo, sio kwamba wamegunduliwa na mawakili wa serikali na hazina. Hii ni darkness tunataka kuleta hapa. Tunataka kuleta hapa. Mheshimiwa Lissu anaonyesha kizimba alipojificha shahidi wa leo. Kaweka emoji mbili za kucheka hapo. Utaratibu huu hauwezi kuleta fair trial. Ukiruhusu huu utaratibu unataka kuleta hapa, then we must forget about the fair trial. Pati 149 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani katika hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika sehemu ya comment section. Kama ilivyo ada yetu, nitapitia maoni kadha wa kadha hapa nione wana mtazamo gani. Wa kwanza anaitwa Thadei Mhabuka anasema haki huinua taifa. Bosco Yekon anasema shahidi kwenye sanduku anachoka hata kabla hajaanza kuulizwa maswali. Lakini Othman Haluna anasema laiti ningekuwa mimi ndipo nipewe jukumu la kumfuatilia Lissu huko gerezani, basi ningehakikisha huyo mzee anaishi naye vizuri sana bila manyanyaso yoyote yale. Kwa maana ningeamini ipo siku huyu mzee ataifanya nchi yetu itende haki kwa kila engo. Lakini Ocha anasema ni kweli hatujui sheria sisi kama mapolisi, ila anayosema Lissu yanaeleweka na ni sahihi. Lakini Son of Kilimanjaro anasema shahidi anaweza akimbia hata kabla kuanza kutoa ushahidi feki. Lakini kweli halisi anasema ubarikiwe sana dada. Lakini Lasi Nchimba anasema haki itasimama. Lakini Alon Mwagwisa anasema shahidi wa kiboksi atakuwa ametaga tayari. Lakini New City anasema waheshimiwa majaji, tunaomba mwezi mzima kujibu hoja za mshtakiwa. Lakini Selemanga anasema safi sana. Lakini Samanga anasema mtu akimwangalia aliyeko kwenye kizimba asije kuwa akayabwaga hampimwi. Lakini Bisho anasema profesa wa sheria. Lakini Ibel Manya anasema asante sana Hilda kwa kazi njema ya kuleta updates. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wanazidi kutoa katika chapisho la Hilda Newton. Mwingine hapa anaitwa Igayo anasema hayo ndiyo mambo machache Mheshimiwa Lissu aliomba kuyasemea au ndiyo asielewi. Lakini Othman Chaza anasema kazi wanayo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wanazidi kutoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Ningependa pia kuona kama Mwana KOTV unashusha maoni yako katika sehemu ya comment section ukitoa mtazamo wako kuhusu kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni Dio KOTV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Lakini pia Unaweza ukashusha komenti yako hapo ili niweze kujua una mtazamo gani. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. See you at the next time. Bye bye, ciao, kwa heri.